Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni wakati mzuri ambao tumekutana tena kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu yanayohusu neno la Mungu, kwa sababu neno ndio ufahamu wenyewe. Neno ni uzima. Unapopata neno, ndani kuna kitu kinajitengeneza, kuna uumbaji ambao Mungu huwa anautumia kupitia neno, na ndio maana hata ukisoma kwenye vitabu vitakatifu, kusoma kwenye Biblia, unakuja kugundua kwamba imani huwa haianzi tu sehemu yoyote. Imani huwa inaanza kwenye neno, kwa kusikia na kusikia nini? Kusikia neno. Injili nje ya kuta za kanisa ni kipindi ambacho huwa mara nyingi tunakuwa tunajumuika na wewe mtazamaji ambaye upo kwa ajili ya kututazama, kukulisha kile kitu kizuri ambacho unastahili ukipate. Sawa, kuna mambo mengi, lakini ni vema zaidi tukakupa neno ambalo linaweza likakufanya utoke mahali fulani kwenda mahali pengine. Naitwa Mchungaji God Bless, au wengi wananifahamu kama Mr. Mangapi. Ni jambo jema. Leo nataka tu share vitu kidogo hapa. Nataka nifundishe somo ambalo linasema kanisa ni nini. Bila shaka kuna akili yako imepata kusikia hili neno kanisa. Sasa kwenye Biblia kanisa limeandikwa sana sana tu, zaidi hata mara 15, mara 20. Sasa nataka nifahamu kwamba unaposikia neno kanisa utakuwa una picha gani? Jengo au nini? Kwa leo nitakufahamisha kanisa ni nini, lakini pia nataka ufahamu kuwa Biblia inapozungumza kuhusu kanisa inazungumzia jambo gani. Tukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:14, tunaona habari za kanisa la Laodikia. Lakini pia Ufunuo hiyo hiyo, Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7, tunaona kanisa la Philadelphia. Kanisa ni nini? Lakini pia yako maandiko mengi ambayo yanazungumza kanisa. Unaona, tukisoma Matendo ya Mitume 12:1 anazungumzia kanisa. Tukisoma Matendo 11:22 anazungumzia kanisa. Unaona, kwa hiyo hili kanisa ni nini? Tukirudi kwenye historia, neno kanisa ni neno ambalo limetokana na neno la Kiyunani au Kigiriki ambalo linaitwa ekklesia. Ekklesia. Ekklesia ni mkusanyiko wa watu ambao wametoka mahali fulani wanakwenda mahali pengine. Yaani mkusanyiko wa watu ambao wapo sehemu moja wanakwenda kwenye sehemu nyingine. Yaani wako kwenye point A wanahama wanakwenda kwenye point B. Kwa hiyo hiyo ndo ekklesia. Unaona, na ndo chimbuko la hili neno kanisa. Kwa hiyo unapozungumzia kanisa, japokuwa wengi tunadhani kwamba tunazungumzia jengo, lakini unapozungumzia kanisa unazungumzia watu. Sasa watu wa namna gani tutakwenda kuona hapo mbele. Wa Israeli, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri wanakwenda Kanaani, Biblia pia imewaita kanisa. Unaona, Biblia inaeleza kuna ile Matendo ya Mitume kwamba naye alikuwa na kanisa jangwani, alikuwa na kanisa jangwani. Ina maana Mungu alikuwa yupo na kanisa jangwani. Ina maana Mungu alikuwa na watu fulani jangwani ambao alikuwa na move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima ufahamu hivyo kanisa ni nini. Japokuwa watu wana ile dhana, notion ya kwamba labda kanisa limejengwa na mtu fulani, binadamu kama mimi au wewe, au wengi wanasema kwamba kanisa limejengwa na Petro, lakini which is not true. Unaona, hiyo sio kweli. Kanisa lijengwa na mtu yeyote, kanisa limejengwa na Yesu mwenyewe. Na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo 16:18, Biblia inasema kwamba nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Unaona? Kwa hiyo kanisa amelijenga Yesu mwenyewe, na pale alikuwa azungumzi na Petro kabisa. Petro alikuwa ni kama kiashiria tu cha watendakazi wa hilo kanisa, lakini mjengaji wa kanisa ni yeye mwenyewe. Hata ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorintho nadhani, no, sio Wakorintho, kuna mahali Biblia inasema kwamba tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Unaona, eh? Mainjinia wanajua. Yaani unapozungumza jiwe kuu la pembeni, ina maana ile corner foundation, pembeni. Mainjinia wanajua kwamba unapojenga nyumba, pembeni ndimo ambapo unakazia sana.
Unakazia, unaweka uimara. Kwa hiyo na ndio maana Biblia imemtafsiri Yesu kuwa yeye ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo unapozungumzia kanisa, kanisa limejengwa na Yesu mwenyewe, na unapozungumzia kanisa unazungumzia juu ya watu ambao ni Wakristo. Wakristo. Kwa nini kanisa Wakristo? Kwa sababu wao ndio walionunuliwa kwa ile damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Unaona, Kashuka kwa ajili ya kutukomboa, kutukomboa kwenye dhambi, kutukomboa kwenye shida, kutukomboa kwenye mateso, kutukomboa kwenye kila aina ya tatizo. Unaona, kwa hiyo hilo ndilo kanisa lenyewe ambalo linazungumziwa hapa. Na ndio maana tunapozungumzia swala la kanisa, wengi wetu wana ile dhana kama ambavyo nilikushasema kwamba Yohana, wengine mbatizaji wanasema kwamba alijenga kanisa, Petro kama hivyo, wengine wanasema yani kuna namna watu wanapenda ku spread hizi habari za nani mjenzi wa kanisa pasipo kujua kama mjenzi wa kanisa ni nani. Ni Yesu mwenyewe, kwa sababu Yesu hakumweka mtu mkubwa kuliko wengine. Yesu ameweka wote katika hali ya usawa, hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Kwa hiyo Petro anaweza akafanya kazi kama wewe, Yohana anaweza akafanya kazi kama wewe, wote wanaweza kufanya kazi kama wewe ambavyo unafanya, ila tu Mungu huwa anagawa majukumu kutokana na namna anavyoona namna ya mtu alivyo na moyo wake ulivyo. Na ndio maana utaona kwamba kati ya mafundisho ya Yesu ambayo alikuwa anayafanya ulimwenguni alipokuwa kipindi kile, alikuwa anataka kuwafanya watu wawe na umoja. Yaani hakuna ambaye angejiona kuwa ni mkubwa kuliko mwingine. Ndio maana kuna wakati Yesu aliwatawadha mitume wote 12 aliwatawadha miguu mmoja hadi mwingine. Lakini Petro kuna wakati alikataa. Unaona? Petro alikataa kabisa habari ya yeye kutawazwa miguu na Yesu. Lakini Yesu akasema hapana. Petro akakaza akasema hapana, wewe huwezi kunitawaza mimi miguu. Yesu akasema hapana, lazima nikutawaze. Nisipokutawaza leo, ushirika na wewe basi. Ina maana Yesu alichange, alisema hapana, nafanya hivi kwa sababu hamjui nachotaka kuwafundisha ninyi. Nataka muwe na upendo na nyinyi. Baadaye alipomaliza kuwatawaza wote miguu, akasema kwamba na mimi nataka ninyi muwe kama hivi, mtawazane ninyi kwa ninyi. Kutawazana ni namna ya kupendana. Unampenda mwenzako na yeye anakupenda, mna share love na nini. Na ndio maana utakuja kuelewa kwamba Yesu hakuweza kumfanya mtu mkubwa mwingine mdogo. Na ndio maana Biblia kuna kile kitabu cha Waebrania inasema kwamba sisi sote ni makuhani. Kwa hiyo mtu anapozungumzia kanisa, anazungumzia Wakristo wenyewe ambao wamekombolewa na kununuliwa kwa damu ya thamani ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Unaona, kwa hiyo popote ukisikia kanisa, kanisa kwenye Biblia, usitengeneze picha kwamba labda ni jengo linazungumzwa. Hapana, nazungumziwa wewe mwenyewe ndiye ambaye unapaswa kujua kwamba kanisa ni wewe, kwa sababu kanisa ni wewe na kanisa ni hekalu pia. Unaona Kuna wakati hata Yesu mwenyewe alijitabiria kwamba atakufa na kufufuka ile siku ya tatu. Japokuwa Wayahudi kipindi kile walidhani kama anazungumza habari ya lile hekalu la Suleiman. Alisema kwamba livunjeni hekalu hili nami nitalisimamisha au nitalijenga kwa siku tatu, kwa muda wa siku tatu. Watu wakawa wanashangaa huyu anazungumza kitu gani? Lakini alikuwa hazungumzi habari ya kubomoa au kujenga lile hekalu la Suleiman. Alikuwa anazungumza kuhusu habari ya hekalu lake. Kwa hiyo sisi ni mahekalu, sisi ni makanisa. Kwa hiyo tunapoona mahali popote sehemu kwenye Biblia imeandikwa kanisa, inagusa moja kwa moja kuhusu watakatifu ambao ni sisi wenyewe. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema na endelea kutazama vipindi vijavyo, mambo kadha wa kadha hapa hapa Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Mungu akubariki sana. Naitwa Mchungaji Godbless. Pia unaweza kushare na mimi chochote, au unaweza ukachangia kile ambacho umeguswa nacho kwenye namba zifuatazo hapo, kwenye 0692 717 726, na Mungu atakubariki sana. Uwe na siku njema. Mungu akubariki sana sana sana.